Karibu sana mpenzi mtazamaji, na leo ni siku ya dabi ya Dar es Salaam, na kizungumzia kwamba mechi ya Simba pamoja na Azam ambayo inachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na mimi nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na niende kukuangalizia kabisa historia ya timu zote mbili au msimamo wa timu zote mbili kati ya Simba dhidi ya Azam FC ambao wanatoka katika viunga vya Chamazi Complex ambapo ndio makazi yao na ndio wanapofanyia mazoezi pamoja na uwanja wao ulipo. Katika mechi ya hii ya leo, kila timu inahitaji pointi 3 ili kuweza kujiimarisha katika nafasi ambayo ipo, ambayo mpaka sasa hivi Simba yupo nafasi ya pili, lakini Azam yupo nafasi ya saba, lakini Simba ana pointi 21, Azam ana pointi 15, wamepishana pointi 6 tu ambazo ameweza kupitwa na Simba, ambapo Simba akishinda hivi leo atakuwa na pointi 24 ili akiendelea kumfukuzia kinara wa ligi kuu Tanzania bara, anazungumzia Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga ameweza kumaliza vizuri msimu wake au raundi yake ya 10 akiwa na pointi 29, lakini pia akiwa katika usukani akiongoza vizuri ligi kuu ya Tanzania bara. Mechi hii ya leo inahitaji pointi 3 kwa kila timu. Hakuna timu ambayo imejiandaa kwenda kukosa pointi 3 kutoka kwa mpinzani. Nikimaanisha Azam wameweza kujiandaa vizuri kabisa kuweza kushinda mechi hii ya leo, lakini pia Azam wanakabiliwa na majeraha pamoja na wachezaji ambao wameenda katika majukumu ya timu za taifa, nikimaanisha katika African, kujiandaa na African. Wachezaji ambao watakosekana mechi ya leo ni Never Tigere ambaye ameenda katika nchi yake ya Zimbabwe, ambaye wapo katika majukumu ya kimataifa, lakini pia kuna Prince Dube ambaye pia naye yupo katika maandalizi ya mashindano ya African ambayo yanafanyika huko nchini Ivory Coast. Hao ni wachezaji ambao wanakosa, lakini pia kuna mchezaji ambaye ni mahiri kabisa winga matata ambaye tunamfahamu kwa jina la Nado, pia naye hatakuwepo kwa sababu ya majeraha ambayo ameweza kuyapata. Katika kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwepo. Wengi ambao hawatakuwepo ni pamoja na Gadiel Michael ambao yeye kidogo ana matatizo ya kifamilia, lakini pamoja na Wawa ambaye pia ana matatizo ya kifamilia. Kwa haraka haraka nikakutajia kikosi ambacho kinaanza hivi leo kunako klabu ya Azam FC. Goalkeeper ni Ahmed Saluna, namba 2 ni Nicholas Wadada, na watatu ni Bruce Kangwa, namba 4 Daniel Wamo, namba 5 ni Abdalla Kheri, namba 6 ni Sospita Bajama, namba 6 ni Paul Katema, namba 8 ni Ibrahim Ajibu, namba 9 leo atasimama Manyama, namba 10 Frank Domayo, namba 11 ni Tepsivu Evans ambaye ameweza kufanya vizuri katika kikosi hiki cha leo. Lakini katika substitution kuna Wilbol, kuna Msindo, kuna Hamahama, lakini pia kuna Zuberi, kuna Mbala, kuna Lusajo pamoja na Ismail. Hao ndio wachezaji ambao wapo katika substitution ya Azam FC. Lakini katika kikosi cha Simba ambacho kinaanza hivi leo ni Aishi Manula ambaye ameweza kujihakikishia namba kunako klabu hii ya Simba. Lakini namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Onyango, namba 5 ni Henok, namba 6 ni Mkude, namba 7 Sako, namba 8 Mzamiru Yasin, namba 9 Meddie Kagere, namba 10 ni Kibu Dennis ambaye ni kinara na anafanya vizuri kunako klabu ya Simba. Lakini pia namba 11 ni Bwali ambaye pia ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana msimu huu. Katika substitution tunamuona Beno Kakolanya, tunamuona Abdul Samad, kuna Dilunga, kuna Jibu, kuna Mugalu, Muhilu pamoja na Jimson ambao hawa ni substitution ya kikosi cha Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao hawataonekana msimu huu, nikimaanisha kina Erasto Nyoni, wachezaji kama John Bocco ambao wote wana majeraha na wengine wakiwa katika matatizo ya kifamilia. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Tutaruka live ili tuweze kuwa live kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii, lazima uwe umesha subscribe na umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa, na utaweza kupata matangazo ya moja kwa moja kupitia simu yako. Asante na endelea kufuatilia chaneli yetu.